Okay, bwana tumzungumzie mnyama Simba hapo. Umemsikia kocha. Yeye bwana, kundi la wachezaji ambalo yupo nalo kwa sasa ana imani kubwa zaidi. Uwezekano wa kufanikiwa kwa msimu mpya wa mashindano ni mkubwa sana. Na anakiri last season ilikuwa ni kipindi cha ujenzi, lakini kwa sasa anaamini workshop ambayo imefanyika na management ya Simba. Tumekaa bwana, tumejifungia hapa, tumepeana elimu ya kutosha. Huu msimu bwana, sisi tunaenda kushindana tushinde mataji. Hata kama wana vikosi vya aina gani, ila mara nyingi wanawaza mataji.
Mataji.
Lakini uwekezaji uliofanyika kwa sasa, usajili uliofanyika, mwalimu anadaiwa. Kiasi gani inaweza ikamtengenezea pressure mwalimu?
Yeye binafsi.
Yeah. Maana leo tu amemtangaza mchezaji mwingine, Vedastus nani?
Masinde.
Masinde.
Beki wa kati.
Vipi kwa mtazamo wako? Baada ya msimu ulioisha, anaweza kaja akiwa na pressure zaidi na akajikuta anapoteana?
Hapana. Sioni pressure kwake yeye binafsi. Na ni mwalimu ambaye ni kwenye level ya uweredi yuko juu sana. Na ashaishi kwenye timu kubwa kama hizi, ni maisha ambayo ameyazoea. Ameishi Orlando Pirates, sehemu ndio ambayo imemkuza. Na kuna muda alisimama kwenye benchi la Orlando yeye akiwa miongoni mwa kocha wakuu. Nakumbuka kipindi kile alimfuta kazi Joseph Themba.
Okay.
Wakabaki yeye na Mando Shikazi kama co-coaches. Afrika Kusini wana hiyo tabia. Unaweza kubaki wewe labda na Imani, afu mkawa wote wakubwa. Kuna muda hata Mamelodi pale Manqoba Mngqithi na Rulani Mokwena walikuwa wote kocha wakuu wawili co-coaches. Walidumu na ile timu mpaka finali ya kombe la shirikisho. Nikiwa na mtu wa Simba, Fadlu na Manta ndio walikuwa Orlando pale. Baada ya pale amefanya kazi msimu wa nyuma 23 23 24 Raja Casablanca. Akisaidiwa na Joseph Themba yule yule ambaye alikuwa na Orlando Pirates. Kwa ameshaishi Orlando, Orlando ndio inaunda ile dabi ya Soweto, timu kubwa Afrika Kusini. Kwa pressure za kudemand vitu ameziishi. Akaenda Raja. Kipindi anaenda Raja msimu wa nyuma Raja walifanya vibaya. Walikuwa wanatamani kurudisha imani kwa mashabiki kama kushinda ubingwa. Wakafanikiwa kushinda ubingwa wa Morocco Botola Pro. Yeye akiwa ni msaidizi. Kwa aliishi pressure ya Morocco. Na kocha kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kufanikiwa kufanya kazi Uarabuni, especially Morocco, Raja au Wydad au Misri, Zamalek au El Ahly. Kile ni kipimo tosha cha ukomavu kwamba wewe kweli umeiva kwenye kumaintain pressure. Fadlu amefanya kazi Raja. Kwa kwenye eneo la pressure simuoni kwenye eneo, naona ni mtu ambaye yuko smart sana kwenye eneo. Kingine ambacho naamini kitampa nguvu kwa sababu hizi sajili kwa 90% kama sio 100 ni yeye kahusika.
Amehusika yeye. Tofauti na kauli ya msimu jana.
Tofauti na kule ambapo alikuta tayari watu washasajiliwa.
Maana haidai kwamba alikuwa na wachezaji watatu, Mpanzu, golikipa Kamara pamoja na Leonel Ateba.
Yeah, of course. Pamoja na Ateba. Hawa ndo walikuja kipindi yeye yupo.
Na zilimlipa zote.
Hapana, naamini zile mbili zilipa, lakini ile Ateba iligoma kutokana na mazingira mengi.
Lakini namba mbona zilikuwa zinasoma vizuri? Nasemaje imefeli?
Ya Ateba. Of course namba zilisoma vizuri, lakini Ateba alikuwa anapata nyingi sana. Yaani kuna muda ambapo alikuwa anahitajika afanye vizuri lakini hakufanya hivyo. Shida zilikuwa nyingi za nje ya uwanja, lakini pia kucheza na nafasi ambayo sio athiria. Kumbuka Simba kwa mshambuliaji katikati lakini akaenda kasajili winga. Ateba ni winga kwa asili. Kwa kuna hivyo vitu.
Kwa mtizamo wako.
Kwa msimu huu kahusika yeye moja kwa moja. 100% ya usajili wa Simba ni yeye.
Okay, hivi mwalimu akishapewa mandate kwenye issue ya usajili, kuna mambo mawili. Akafanya udalali.
Benchika hayo.
Mbona mnanicheka?
Ya Benchika hayo na kina Jobe.
Ehe, udalali.
Anaweza kafanya udalali
Ehe.
Aita watu wake.
kuleta watu wake,
Ehe.
10%.
either wa click ama wafeli. Hiyo ni betting pia. Hiyo kumwachia uhuru apendekeze watu wanaowataka. Lakini pia hata ninyi viongozi mkiamua kupendekeza na kushirikiana na kocha pia moja kwa moja, mnaweza msishikane sasa mashati. Maana wote mnakuwa kama vile mmekosea. Lakini kwa alivyotuaminisha Fadlu Davids last season, alichokifanya ni ngumu kuamini kwamba anaweza kaa sio akafeli, yani kusema kwamba kwenye usajili ameleta watu ambao huu ni mpigo.
Akafeli.
Kiasi gani wewe unaamini kwamba ili boti la mwalimu kusema kwamba baada ya ujenzi sasa ni muda wa kuchukua mataji, unaweza kulipanga nani kulipanda na wewe?
Yes, mimi ni mmoja wa watu ambao naamini sana kwa Fadlu kwa sababu ni moja ya head coach ambao naamini uwezo wao ni mkubwa. Na pia kwa Simba ni kwamba wakizidi kumwamini Fadlu ana uwezo hata kuwapa ubingwa kwa sababu kwa performance ambayo nimeiona msimu huu ambao umemalizika. Cha kwanza ukitizama kuwafikisha mpaka kwenye fainali shirikisho ilikuwa kitu kirahisi. Ukitizama miaka ambayo imepita hawajafika hata kwenye hiyo final, ni miaka mingi sana. So ni mmoja wa head coach ambaye kama ilikuwa bahati kwao. Na pia ukitizama kipindi ambacho amekuja akaipeleka timu
Simba kufika finali CAF Confederation Cup ilikuwa ni kitu kirahisi.
shirikisho miaka mingapi?
Ilikuwa miaka mingapi imepita?
Yani kilikuwa kitu kirahisi
Kwa Fadlu amekuja ilikuwa imekuwa kirahisi, lakini kwao ilikuwa rahisi kabisa kufanikisha kwa sababu miaka mingapi imepita? Tizama mpaka 93 mpaka leo, yes.
toka 93 finali ya CAF.
Ehe. Miaka mingi anakuja Fadlu, afu anakuja wakati gani? Anakuja kipindi ambacho yeah, miaka 30 na alafu amekuja kipindi ambacho timu inasema tuko kwenye mpango wa kuiboresha kuboresha kwa kutengeneza timu, si ndio?
Miaka 30 na kitu. Kujenga timu.
Wachezaji ambao mmempa ameenda nao wao, ameweza kufika mpaka final, na pia kwenye ligi yetu ameleta upinzani Young Africans mpaka anachukua ubingwa. Ni ile game ya mwisho ilikuwa inakuja zinaamua ni game mbili kama mbili zibakia hivi, kwamba yeye mwenyewe alikuwa na uhakika kwamba nachukua sichukui, ni kwamba tu kiushabiki kwamba kombe la kwangu, lakini kiuhalisia performance ya Simba ilikuwa ni kubwa.
Moja ya mwisho.
So tuamini kwamba msimu huu kama tunaendelea kumwamini ana uwezo kufanya vizuri, kama sio msimu huu au misimu miwili, kwa sababu performance ya msimu huu tumeiona ubora wake, wachezaji.
Sasa issue ya misimu miwili inayofuata toka uongo.
Yes, ni kwamba issue ni kwamba ni vipi head coach aliompata ni kocha ambaye ana uwezo kuwapa mafanikio, kwa sababu msimu ambao ulikuwa wewe ni dhaifu kwako amekufanya muonekana bora.
Okay, Wakanda, naitwa Wakanda, si nani, Nsajigwa.
Wewe mzee.
Domestic leagues last season, factor ya msingi ambayo ilikuwa ina matter ni quality players ambao Young Africans walikuwa nao. Walikuwa na top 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 quality players, kitu ambacho kila mtu alikuwa habishi.
Kabisa.
Oh, wameshuka kiwango, wamefanyaje, lakini on the pitch performance yao ilikuwa inatosha kabisa, watu wamedeserve.
Haya hapo. Madaraja yao yalikuwa ni makubwa mno.
Ukiangalia Fadlu Davids kwa alichokifanya msimu jana, umefika final stage CAF Confederation Cup, umepoteza mbele ya Berkane, kila mtu anakubaliana quality, lakini kuna wakati mambo ya kimbinu na ufundi, mwingine anaamini kwamba mechi ya kwanza ni makosa yalifanyika kama timu kuruhusu yale magoli ya haraka haraka yale mawili.
Ndio. Fair kabisa. Magoli mawili, yes.
Factor nyingine kwa inaonekana kwamba wangecheza kwa Mkapa, of course labda Simba wangegeuza upande wa pili wa shilingi.
Mambo yule sasa ya nje ya uwanja ile.
Ukirudi kwenye michuano ya ndani ambayo nimezungumzia Yanga lidominate, Simba hakufeli.
Kabisa.
Mfano na ndo uhalisia sio mfano, ligi kuu alishika nafasi ya pili. Kwenye kombe la TFF waliishia nusu fainali ambapo walipoteza mbele ya Singida.
Nusu finali. Na Singida Black Stars.
Maanake ingekuwa kama tatu bora, maanake ingekuwepo sasa. Nafikiri kwamba ingechezwa na wewe tungeona sasa wameshika nafasi ya 4 au nafasi ya 3. Kuna uwezekano Fadlu akahukumiwa endapo atafeli, akahukumiwa na alichokifanya msimu jana.
Inawezekana kwa sababu hiyo ukishafanya vizuri ni daraja unalitengeneza. Kwa watu wanatamani ufanye zaidi ya kile ambacho umekifanya. Msimu uliopita Simba as individual kama Simba wao hawakufeli. Yaani walifanya vizuri zaidi. Wao kama Simba ukiwatazama msimu wa nyuma walichokifanya na msimu uliofuata. Nimetoka kugusia hapo ligi kuu. Ukiwatazama wao kama wao walimprove na nafasi ya msimu wa nyuma.
Na nyuma.
Ukija pia kombe la shirikisho waliishia 16 bora tunaona Mashujaa msimu wa nyuma yake. Lakini msimu uliopata nusu finali. Kwa wao binafsi waweza kusogea. Kuja msimu hii ni Simba ni timu ya mataji of course. Wamekaa misimu minne bila taji la ligi, misimu minne bila kombe la FA. Kwa wanahitaji kuweza kushinda mataji. Kwa fele ya Fadlu kushinda mataji, sidhani anaweza kumvumilia kwa ni msimu wa pili. Msimu ambao yeye mwenyewe pia amekiri kwamba ni msimu wa kushindana.
Kwa hiyo huu msimu Fadlu akitoka Kapa.
Yaani mpaka anatoka hapa atakuwa shafuta kazi kwa sababu ni mbali sana.